So me I support maandamano 100% to support the industry.
Maybe
Yeah, by the way, I almost asked you kama una perform but ushaji.
Not really si perform kwa stage, but ninapatia na behind the scene support. Kwa sababu in terms of stand up I took a break kidogo, but I'll come back fully 100% in sooner.
okay. Okay, maybe you can tell our fans maybe the about Tricky Comedy Circuit, maybe more about Tricky.
Tricky Comedy Circuit, kulingana na what I know ni that ameweza kuinclude people from different parts of the country, so ni kumaanisha it's an international show. Plus I'm hoping that ataweza kutupatia his special, that is ataweza kuperform more kushinda watu wengine. Zaidi hapo siwezi sema zaidi, tungependa tu tuone sisi wenyewe tuseme how it was, lakini what I'm sure of is that itakuwa full mzuka.
Alafu naona unakaa poa sana. Sijui unaweza tuambia who has dressed you.
Oh, mi hata sikuvangi hivi kwa events though. Ni wenye leo nimetoka shoot nikasema kabla nifike home ni change and stuff, ndachelewa hii event. So nikakuja tu immediately venye nimetoka kwa shoot, but basically I dress myself.
But yeah, I'm such a fan of your content. Na naonanga content yako inakuanga like it's like you take a lot of risk. Haujai pigwa?
Nishaipigwa, kuna siku nishaipigwa. Kuna prank nilikuwa nafanyia dem, sijui kama mlishawaiona, alafu nikapigwa mate.
Really?
Okay, maybe
So hujai kuwa na any bad experience?
Kumekuwa na bad experiences just like kazi ya kawaida, kuna kuwaga na highs na lows kwa biashara, kuna profit na losses. So pia kazi yetu haiko mbali na hizo, so we do get some vitu zingine kama hizo. Sometimes we have a bad day, maybe we don't have even a single clip to show you guys, and sometimes we have a good day and we move regardless.
okay, nimeweza kuona umesema some shows kama ya Thee Pluto zinakwanga staged. Maybe what can you say about that?
Not really. I didn't say that exactly.
You said.
Hapana, I didn't. I didn't.
Niliona hiyo interview.
I didn't. I didn't.
Okay, maybe.
What I said is, kwanza number one, I'm a very big, hiyo mliona kwa show ya Andrew Kibe. Yeah, I'm a very big fan of what Kibe does. Na supporting hizo vitu sema most of them. Na aliniuliza kwa sababu kuna so many shows apart from Pluto, kuna so many prank shows na singependa kuziua ati kwa sababu ya ati nasema ziko stage and stuff. Nasema tu majority of them are staged. So I think maybe kwa kuedit ndio ule editor wake nikiongea kaeka clips za watu wengine, but kuna kitu staged. If you something iko staged utajua. So what I just commented on was there is no street, kwa sababu mimi nimekuwa na experience kwa tukifanya pranks, there is no street yenye couples wanapitanga kila siku na wako na issues.
Okay. Another question is that tunajua Andrew Kibe kwa kucriticize watu, but kwa wewe anakusifingi. Maybe you have anything na Kibe ama ulimlipa?
Ulimlipa ama?
Ah, hapana, hapana. Ah, I think ni kufanya tu kazi legit. Naweza sema real recognizes real. Kufanya tu kazi real, hata wewe uta notice this guy is doing something. Hata mimi kuna watu wengine wenye mimi ni I'm a very big supporter of them. Hata ukiangalia nimekuja kwa hii show cause najua kutakuwa na real talent.
Okay.
Yeah, so support yake iko welcome. Siwezi sema ati sasa ati huyu usini support, wewe usini support, na pia mimi ni supporter wa kazi yake.
Na
Namrate kama number one in terms of watu wanafanya commentary na podcast.
pia niliona ulisema that uko single. Ni ukweli ama ulikuwa tu unasema ndio juu ya hiyo audience ya Kibe?
Nope, I'm 100% single. Yeah, I don't have any plans ya kumarry.
Why?
Kwa sababu with all due respect kwa nini madenge and stuff, mimi kichwa wangu na operating poa when I'm alone 100%. So mimi ni mtu na believe nikikaa hivi, unajua pia, acha nikwambie, pia dunia imekuwa na nini mob inakuangaje zi tuangaje, tumekuja tukapata that mtu anafaa kuzaliwa aende nursery ama hiyo lower primary, aende sijui primary, aende secondary, aende university, apate kazi, aoe, angoje kudedi. Sisi ni watu tuna live sasa vitu tofauti.
So in short, kidogo, are you celibate?
Yeah. Hapana, hapana.
Okay, another question is tumeona kina Amber Ray wakitrend leo na Jimal Rohosafi. Maybe you can comment on that.
Amber Ray?
Jimal Rohosafi.
Oh, Jimal Rohosafi.
Yeah.
Sijafuatilia story yao sana, Mimi ni mtu sana sana ukiniuliza nafuatilianga talent. Talent sana sana ndio mimi waga na interest zaidi, lakini hizi maside show za sijui nani alikuja na ndege, nani alifanya nini, mi labda kama kuna performance mahali naweza comment, lakini hizi vitu zingine I think ni good content for ladies, lakini in a good way though.
Yeah. Okay.
Yeah.
So sijui unaweza ambia nini watu wenye wanajaribu kufanya content kama yako, kwa sababu content yako iko very raw na sijui kama kuna mtu mwenye anafanya such type of content hapa Kenya.
They are wanakuja kuja, hata sometimes wananitag kwa content zao and I do support them 100%. Kwa sababu industry yetu for the longest time nimekuwa almost a lone ranger, so nikianza kuona watu wengine wana come up, feel so good, na pia hiyo support system inakuja na tutagrow hiyo industry because ni industry bado watu wajai nini sana, so the more watu wanakuja, the more the merrier. So kutakuwa na ukitaka ukiona content yangu unaweza angalia pia ya mtu mwingine, unaweza angalia, yani ni kitu fresh sana.
Okay, what can you tell your fans?
Mafans wangu wa expect tutafanya vitu hatari hatari. We are going to do bigger things. We are going to do daring things sana. Hii kwanza hii 2023 it's going to be massive. Yeah.
Alafu na feel aje kuhusu, sijui unaweza comment aje kuhusu history ya maandamano.
Maandamano, I'll say this. Nakwaga na very strong political views, but ndajaribu kutone down kidogo. Number one, constitution, Article 37 gives everybody or anybody a right to picket, but then pia kuna kwaga na hiyo pale right yako inaishia ndio ya mwingine inaanzia. So mi I support maandamano 100%, although ningependa ikuwe peaceful kwa sababu kumekuja kukaingiwa na gangs, wanachukua advantage kuharibu mali za watu na kuiba. Na pia when our president, His Excellency Dr. Ruto, wakati aliingia president, one of his first statements alisema nataka kukuwe na a robust opposition. Now I think hii opposition sasa imekuja robust times 200%. So politically it's good, but in terms of economic wise, mabandits wakiingilia ndani inakuja ina affect biashara za watu.
Alafu sijui unaweza encourage aje Jalango, kwa sababu lately nimekuwa nikiona Jalango is getting a lot of hate comments. Hata kwa social media yake anapata a lot of hate comments.
Kwanza to start with, big up to Jalango, anafollow ile nini yenye pia sisi tungependa journey yake tuna appreciate. Kwanza ni mentor wangu ndo amenisaidia kufika hadi mahali hapa pale tumefika. Yeah, yeye ndio the first person kuweza kunipatia an office space ya kuweza kueditia job zangu na kufika kwa MP is a very big step. Sasa politics is a very different world. I think yeye anaweza ako in a better position ya kuweza kucomment. Mimi naweza sema tu kama fan huku nje that hapa amekosea, hapa hajafanya poa, angesema hivi, angefanya hivi, lakini yeye mwenye ako ndani ya huyo mpishi ako ndani ya jikoni na anajua pilipili inatoshanaje.
Na sijui kama unaweza comment kuhusu hiyo story ya DJ Fatxo.
Sad story. Very sad, very sad. Kwanza na believe investigation are ongoing. Leo body ya the late imekuwa exhumed for more nini. Ningependa serikali iende deep into it. Naona wameonyesha the DCI wameonyesha commitment ya kuifanya, so we hope that itakuwa the truth itakuja na mtu yote anapatikana guilty, sheria tungependa itake its course.
Okay, we want to thank you for your time.
Thank you.
And yeah.
Yeah, thank you so much.
Asante sana. Nilikuwa nataka kuuliza swali mwisho. Ni nini inakufanya, sijui unaweza advice nini content creators wenye upcoming na pia wenye wako kwa game, like ni nini wewe una feel unafanyanga yenye inakukeep on top there?
Sijui kama niko on top, sasa inategemea na wewe venye umesema. Nimekumbuka kitu kingine hapo ikanichekesha. Haya. So, advice yangu kubwa kwa upcoming content creators is to try never stop and also try to be authentic sana. Hizi vipindi mingi, clout chasing and kiki are killing the game. Let's try to do authentic stuff. Na tuweze yani to push to talent. Ndio kuna kuangana hizi showbiz hapa na pale, of which they are good, lakini to focus zaidi na kazi.
Thank you so much for your time.
Yep.